Januari 20, 2023, Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie alikabidhi hundi ya shilingi milioni 50 kwa wafanyabiashara wa soko la Samunge, ambapo baada ya kutoa hundi hiyo ya shilingi milioni 50, baadaye aliweza kutoa shilingi milioni nyingine 50 na kukamilisha idadi ya shilingi milioni 100.
Nataka niwaonyeshe cheki ya hela. Kwa hiyo hii hapa ni milioni 50. Huu ni mchango wangu ndio niliokusudia, lakini baada ya kusikia matatizo nimebadili nia, nitatoa sasa milioni 100. Nimebadili nia. Jamani, watu wengi mpaka nimeguswa roho yangu, nimeguswa. Naamini mkiweka utaratibu, hizi hela zitaingia kwenye akaunti ambayo mtatupatia kuanzia wiki ijayo, sawa?
Nabii Mkuu alitoa fedha hizo kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara wa soko hilo baada ya kuungua mwaka 2020. Balozi wa Nabii Mkuu Sekela Ntondolo akizungumza na wafanyabiashara hao amewaambia tayari fedha hizo zimekwisha kuingizwa katika akaunti ya soko na kuwataka wafanyabiashara hao kujipanga kuanza kufanya biashara.
Nikisema maneno madogo kazi kubwa. Nabii, twende. Haya ndio mamilioni ya nani? Mamilioni ya nani? Gondo gondo.
Ninaitwa Mtume Sekela Roland Mtondolo, ni balozi wa Nabii Mkuu. Nimekuja hapa, nimetumwa na baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani, kuja sasa kuwasilisha na kuwaonyesha ya kwamba alipowaambia kwamba anatoa shilingi milioni 100 ni kweli. Fedha hizo zimeshaingizwa kwenye akaunti ya soko, zimeingizwa leo kwenye akaunti ya soko ambayo ilifunguliwa toka wiki iliyopita. Kwa hiyo kwa sasa zimeshatoka kwa Nabii Mkuu, ziko kwenye soko. Amina. Furahini basi jamani. Na mimi hapa nimetumwa na baba Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kuja kuwasilisha ile slipu ili muone. Si unajua eh? Ukitoa fedha ukaweka kwenye akaunti nyingine kuna slipu inatoka kuthibitisha kwamba hizi hela zimeingia kwenye hiyo akaunti. Baada ya hilo utaratibu utaendelea. Mwenyekiti ameniambia majina yako tayari, hata nikabidhi yale ambayo tayari yamekwisha kuandikwa, nitakabidhiwa hapa niyapeleke kwa Nabii Mkuu, na ninaamini wiki ijayo, kwa jinsi ambavyo mwenyekiti pia alikuwa ananiambia hapa, wiki ijayo utaratibu utaanza kwa ajili ya kwa watu wachukue zile hela. Hazijawekwa benki zilale mle. Naamini kabisa kwa utaratibu ambao umewekwa na soko hili na uongozi ulioko hapa, zitaanza sasa kutolewa kwa wafanya biashara, wakimbizane nazo haraka haraka, walete faida, wapate faida na familia zao. Mimi binafsi yangu kama mtumishi pia wa Mungu, lakini pia kama mama, na pia nilishawahi kuwa mfanyabiashara, naomba tu nitoe labda kama usia kidogo kwenu ninyi ambao mnachukua hizi fedha. Biblia inasema katika kila kazi kuna faida. Biashara yoyote unayoifanya kuna faida. Lakini watu wengi sana, Biblia inaendelea inasema, lakini jawabu la midomo. Watu wengi wamelaani biashara zao kwa maneno yao wenyewe.
Unapoisemea biashara yako vibaya, unaiua wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio Mungu amekuamini akakupa hiyo biashara. Zungumza mazuri, hata kama leo hujaona, kesho sema itaamka, sema nitafanikiwa, sema nitaongezeka, biashara yangu itakuwa, nitakuwa na wateja wengi, mimi ni mshindi, mimi ni shujaa. Zungumza kwa ujasiri maneno mazuri kwenye biashara yako. Mimi naamini kabisa itakuwa furaha kubwa sana kwa nabii mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie, balozi wa amani, utakapokuja mbele yake siku nyingine, au atakapokuja nyie wenyewe mkawa na furaha mbele zake mkimwambia baba, tumefanikiwa. Nakumbuka wangapi ni Wakristo nakumbuka habari ya talanta. Kuna watu walipewa talanta 2, wengine 5, lakini kuna mmoja wakalalamika wakazika chini. Angalia, Yesu mwenyewe anasema huyu mtupeni kule kwenye ziwa liwakalo moto. Katika hii fedha inawezekana ukawa wewe umepewa katika labda kidogo na mwingine nyingi. Kila mtu atadaiwa kwa kadri alivyotoa. Sio anakudai nabii mkuu, Mungu mwenyewe. Maana Mungu kamtumia nabii wake, kamwamini na yeye akawaamini nyie kuwapa hiyo fedha. Nendeni mkafanye kazi. Mtu asikudanganye, asimuingize shetani katika hii fedha. Hii fedha imetoka kwenye mkono wa Mungu aliye hai. Nenda kafanye kazi kwa bidii. Mwambie Mungu, umenipa hii fedha, nataka nifaidi fedha hii. Mwambie Mungu asubuhi unapoamka, jioni unapolala, mshukuru, utaona matokeo. Na siku moja utamwambia nabii mkuu, kwa kweli tumefanikiwa. Na huwa ana kawaida akiona watu wanarudi wakiwa na shukrani na wanasema tumefanikiwa, anaweza akaongeza tena. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mtafanikiwa.
Naitwa Njola Miraji, mwenyekiti wa soko la Samunge. Kwanza, lakini tumshukuru nabii wetu mkuu Dr. GeorDavie. Jambo alilolifanya ni jambo la kuigwa kwa watu wote, na Mungu amzidishie maisha marefu na afya njema. Nyinyi mnaona Samunge baada ya soko kuungua tuliteseka sana. Nafikiri mwaka jana mlisikia Tanzania ikitangaza nchi yetu imepata mamilionea wangapi? Wawili, si ndio? Na mamilionea hao wanatoka Arusha. Haya, nani nataka muniambie kuna mtu alikuja kuwachungulia uso hapa zaidi ya baba yetu? Si hamna eh? Sasa baba yetu Dr. GeorDavie, yeye ndiye ametuona. Akasema Samunge hii sasa 2023 ule umaskini kwa heri. Na baba yule hakupi mtaji kwamba anasema labda eti anakusukuma labda uje kanisani. Nafikiri siku ile mlimsikia. Ni hiari yako wewe wenyewe.
Kabla ya yote, napenda kushukuru Ngurumo ya Upako kwa upako huu aliotuletea ndani ya soko letu. Na imani kwa upako huu aliotuletea tutainuka zaidi na zaidi. Pia napenda kuwakaribisha viongozi wote wa Ngurumo ya Upako, karibuni sana. Kwa hundi hii tunaenda kukabidhiwa wafanyabiashara wa soko la Samunge, sio pesa kidogo. Tushukuruni sana Mungu kwa hili lililotokea sisi. Tutakapoenda kupewa hizi pesa tukafanye biashara. Endapo utapewa hela, hakikisha unaenda kufanyia biashara. Msiende kunywea pombe, msiende kulipia sijui vikoba, hakikisha unaingiza kwenye biashara.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.